Hatutamsaza yeyote anayeleta vurugu katika maeneo ya wafugaji, ndio kauli aliyotoa Naibu Rais Wiliam Ruto hii leo alipokuwa akihudhuria misa kaunti ya Baringo. Ruto amesema kuwa itailazimu serikali kutumia nguvu ili kukabiliana na hali ya usalama hususan miongoni mwa jamii za wafugaji.
Hawa watu wanatuhangaisha na wizi wa ng'ombe, lazima watafute biashara ingine, kwa sababu hiyo biashara ya kuiba ng'ombe lazima ikome.
Ndio onyo alilotoa naibu rais akiwa amehudhuria misa katika kanisa eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo. Imekuwa hali ya kutamausha baada ya wafugaji kuzua mizozo ya wizi wa mifugo kwa minajili ya kujifaidi. Huku kulingana na gavana wa eneo hilo, baadhi ya maafisa wanaotumwa kurejesha usalama katika maeneo kama hayo hutumia fursa hiyo kustarehe.
Directive kwa the security forces. Wako hapa wengi, lakini sijui ni kitu gani inawafanya wasifanye yale yanatakikana kulinda watu.
Kulingana na Ruto, serikali imejitahidi kufanya kila iwezalo ili kuleta utulivu na kwa sasa imelazimika kutumia misuli yake.
Now going forward, hatutakuwa tunaongea na watu eti tunawaita tunawaambia, oh, tuongee mambo ya wizi ya ng'ombe. No. From now going forward, we will roll the government machinery to make sure that every citizen is safe in their country.
Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya kaunti inayokumbwa na mikosi ya kila aina, sio baa la njaa, mauaji eneo la Kapedo na hata mizozo baina ya wafugaji, jambo linalohitaji mkazo ili kuimarika. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.